Guys, hongereni kwanza kwa ushindi.
Asante sana, hongera kwa sote, maana jana ilikuwa hatari, ilikuwa pambe, ilikuwa damshi, yani uzalendo ulikuwa unaonekana kweli
Oyo. Ongera. Yeah.
Yes.
kweli. Mimi nilikuwa naangalia mpira pale mtaani kwangu napokaa maeneo ya Peace, kuna baa pale mbili, zote huwa zinaonyesha mpira.
Mm. Mm. Ehe. Mm, mm.
Jana nikasema leo nataka niangalie mpira wa grupu nione hali inakuwaje katika timu hii ya leo kati ya Uganda na sisi Tanzania.
Mm. Mm.
Nikatoka nikaingia pale sehemu ya kuonyesha mipira. Wanawake tulikuwa wachache, ila wanaume ndio wengi sana. Ushanaelewa, nikakaa pale kwenye kiti niangalia mpira kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Nilifurahishwa na uzalendo ambao ulikuwepo pale. Kuna baadhi wengine walikuwa wanataka kuleta utimu.
Mm.
Kuna wadada fulani walikuja pale, kuna mmoja akaanza, Simba na mpango mzima bwana. Unaona wachezaji wa Simba pale wanapocheza vizuri. Mwenzie akatokea akamwambia, samahani, leo hapa timu ya taifa hii.
Mm.
Hatuzungumzii Simba wala hatuzungumzii Yanga. Hapa leo timu ya taifa. Kwa hiyo tunashangilia wote timu moja hapa. Bwana, timu moja kitu gani?
Mm.
Simba na mpango mzima, akamwambia nitakukata vibao. Nikaona mtu ana hasira.
Mm.
Baada ya kumkata mtu vibao kwa sababu anaona wewe mbona uonyeshi uzalendo wewe?
Watu wazalendo.
Mm.
Wewe umetoka wapi?
Mm.
Leo timu ya taifa ndio inayocheza hapa. Na hili tunaenda AFCON huko kwa mara ndio hawajui tena.
Wewe toka sasa yani mimi jana ndo nimejua kwamba no, jana nimejua kwamba kakaangu amekuwa mtu mzima sana, kwa sababu mara ya mwisho tumeenda AFCON ilikuwa mwaka 1980.
80.
Kakaangu ndo alizaliwa mwaka 1980. Miaka 39 iliyopita.
We.
I'm like, my brother is 39. Unajua yule mtu ambaye unakuwa naye kila siku, kakaangu ana miaka 39. Unajua eh? Kwa hiyo hii ndo mara ya pili tunaenda toka mwaka 1980
Tunaenda toka mwaka 80, mimi hata dalili ya kuzaliwa sina.
Muda mrefu sana, miaka mingi sana.
ndo mara ya mwisho tumeenda. Miaka 39.
Sasa unaona mambo haya.
Unaelewa huyu ni mtu mzima anaenda uzeeni.
Kwa hiyo hamasa ilikuwa kubwa sana, watu mtaani unaona kabisa. Mimi mtaani kwetu mchana kulikuwa kumepoa, watu wote wameenda taifa, mpaka wale wasioenda kwenye mpira walienda jana uwanja wa Taifa, kina Warda Shafi, kina Shafi Mawele, wote walienda Taifa.
Wameenda. Mm.
Nilikosekana mimi peke yangu, mimi nikasema nitauangalia mpira huu pale ba.
Mm.
Yaani walikuwa wanashangilia mwanzo mwisho pale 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 nani.
Mm.
Yaani timu ya taifa, timu yetu ikikamata mpira wakiwa wanaenda utafikiri wako uwanjani wanashangilia, yani hadi hamasa ile pale kiasi kwamba mpira wakinyang'anywa wanakuja, lakini wakirudisha mpira huku kwetu, yani mpaka bao tatu zote zinaingia jana.
Mm.
Basi ilikuwa yani raha kama nini.
You know what nilichokipenda ni kwamba nilikuwa naangalia video ya Mbwana Samatta ambaye alisema kwamba kwa sababu yeye ndo captain wa timu ya taifa, akawa anasema kwamba siendi kuiongoza team tu peke yake, lakini naenda kuongoza taifa zima kwa sababu ya ile hamasa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mentality yake tayari pale, unajua captain unabeba jukumu la kuongoza timu yako, yani ni kiongozi pale. Kwa hiyo anasema kwamba in my head najua kwamba siendi kuongoza team, lakini naenda kuongoza taifa zima.
Taifa lote la Tanzania.
Kwa hiyo na watu tayari walishaweka zile tatu, kila mtu akaweka tatu kabla hata ya kwenda, yani like wamewatuma, oi nendeni mkafunge tatu, alafu wameenda kweli wamefunga tatu 0. Umeona eh?
Ndio.
Yani I think watu walikuwa na refer back to mwaka 1978 sawa, wakati wa vita vya Idi Amin Dada, unajua eh?
Ndio.
Vita vya kipi so watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema, oh, tulimpiga Idi Amin Dada mwaka 1978, tufanye tena, unaona?
Fashisti nduli.
Kwa hiyo yani nadhani ile morale, mimi nilichokipenda kikubwa ni morale.
Ndio.
Tanzania inaamsha amsha, yani mambo yote yamesimama, watu wana concentrate kwenye kitu kimoja. Mimi nataka niwapongeze sana sana serikali ya awamu hii ya tano kwa sababu wameonyesha support kubwa kwenye michezo. Yani watu wote walikuwa concentrated. Jana nilikuwa sehemu moja na suka Mbezi Beach chini kule, gari zikapita pale, basi la Taifa Stars lile, alafu kuna ile msafara, alafu mbele kuna king'ola.
Msafara.
Pipi, watu wametoka. Yani unajua barabara watu wote wamesogea magari. Heshima, unajua wale watu Taifa Stars waliona kwamba tunathaminiwa, tumepewa heshima, lazima tuiongoze nchi yetu, lazima tuwape ushindi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jana wametufurahisha sana. Mimi nataka niwapongeze sana wale tatu nyota waliotupa magoli, yani noma sana.
Ila sasa nusu bei sehemu zingine nasikia watu nusu bei haikuwepo.
Jamani, huyu jamani, watu wame wewe hujamwaza nanili liquid.
Haikuwa nusu bei. Watu tunaenda pale tunaenda kwa Mangi, Mangi anauza Mangi bwana nusu bei. Mimi kinywaji changu kinauzwa 4000 mpaka 3500 mpaka 4000. Nusu bei basi hapo ni shilingi ngapi jamani? Si ndio mkuu wa mkoa ameshatangaza bwana nusu bei, wanatu nini mambo gani haya?
Anakwambia hapa mna nusu bei. Pale yenyewe vile vile jana.
Watu wengine nusu bei hawajaweka. Even though niliona vile mkuu wa mkoa alikuwa anasema kwamba tayari kuna baa kama 40 zilikuwa zimeshakubali kwamba zitauza nusu bei. Sasa yani pale tungetajiwa location ya sehemu tuende tukabanane huko, kwa sababu mtaani nusu bei haikuwa sehemu zote nusu bei, unajua.
Ili muweze kwenda mkafanye yenu vizuri.